Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Vikao vya kutoa hamasisho kuhusu afya ya akili pamoja na usafi wakati wa hedhi vinaendelea katika eneo la Marani, Kitutu Chache North katika kaunti ya Kisii, ambapo imebainika kuwa gharama ya juu ya maisha imechangia kuongezeka kwa dhulma za kijinsia kando na kuwaathiri wasichana wengi wakati wa hedhi. Tunaungana na mwanahabari wetu Crispin Otieno ambaye ana mengi zaidi. Crispin.
Na Mashirima, nipo katika eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii. Hapa ni eneo la Marani ambapo washikadau mbalimbali wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti hii Doris Donya Aburi wamefika hapa ili kuhamasisha umma kuhusiana na masuala yanayofungamana na afya ya hedhi na vile vile kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Na niko hapa naye tayari amefika hapa. Nataka tu kumuhusisha katika mchakato huu mzima, tuambie tu kiini cha mkutano huu hapa ni gani haswa, alafu tuambie umuhimu wake kwa wakazi wa kaunti ya Kisii na wenyeji wa eneo la Marani.
Asante Crispin. Unaona hapa tuko na walemavu. Kazi ya Mama County huwa anazunguka every constituency, ndio napata kujua ni nini hawa watu wetu wanapitia. At the same time hawa ni wazazi. Wazazi watakwambia watoto wao wako na shida ya teen pregnancy, mtoto amepata mtoto. Halafu effects bado za FGM ziko hapa kwa wingi. Defilement, mzazi anaenda kuripoti kwa polisi mtoto wake amekuwa defiled. Kushinda huyo victim ashikwe, mzazi ndiye anaulizwa kwa nini wewe huko unachunga watoto. Hawa wazazi wako hapa Kisii watakwambia hakuna kesi ya defilement inakuwa taken serious. Sasa mpaka defilement Kisii imekuwa ni kama salamu tu, mtu anakusalimia. Halafu chang'aa iko kwa wingi, vijana hawaendi shule, vijana hawaendi kazi, wanapata hii chang'aa inauzwa kila pale, hata bangi. Mimi naona mtu hivi ameketi anavuta na hakuna ile kitu wanafanya. So there are so many challenges from water. Mtu akipita huku juu na ndege anasema watu wa Kisii wako vizuri sana, mvua imewanyea vizuri, wako na chakula, but kitu muhimu kwa country ni kuwa na water storage. Juu mvua itanyesha, after 2 days wanaenda mtoni, they waste a lot of time kule mtoni, na kuna ng'ombe wanafaa kupatia maji kila kitu. Ni a whole lot of nini challenges kwa watu wetu. Kwa hivyo mimi kama Mama County nisipotembelea hawa watu wetu, ukweli utajua zile shida wanapitia. Hata nimewauliza juu ya finance bill, hawajui, sijui mambo ya public participation ilienda wapi.
Alafu tu, kabla tujaingilia mambo ya finance bill tu, kunaye swala la afya ya akili na vile vile afya ya hedhi. Umekuwa ukizunguka kote Kisii, hali ikoje hususan maeneo haya ya Marani?
Hapa hakuna nini, parents are afford sanitary pads and that is for true. Juu kama mnanunua ya msichana kumaliza a month lazima kuwe na 2 to 3 packets. Hakuna mzazi ana afford 300 shillings ya kununua. Hizi zote ndio zina accumulate. Unapata hata mzazi anaongea kwa barabara, ako na stress, anauliza ni mtoto nitanunulia sanitary pad, ni kitabu nitanunua juu bado wanatumwa. Okay, kuna hii free primary education, but kuna vitu wanaambiwa lazima ununue zenye mzazi anaona kushinda ninunulie msichana sanitary pad, heri akae nyumbani ninunulie kijana vitabu, kijana aenda asome. So watoto hawaendi shule during their periods. Umesikia, hawaendi, watoto wanakaa, wengine wanatumia nguo ndio wanaosha ya mzazi, hakuna. Alafu tulienda kuona president. President akasema women reps tunawapatia hiyo nini privilege ya ku procure sanitary pad. Kidogo hivi tunasikia zinapeanwa kwa Ministry of Health. Sasa tangu mimi nikuwa woman rep 8 months, kama hizo sanitary pads zilikuwa zinapitia kwa ofisi yangu, si ningekuwa nimeletea hawa mama watoto. So they have to make it clear hizi pads tunapewa lini, zinakuja lini, na wazazi na who is supposed to do it. Kama ni ministry, sasa ningekuwa straight on nauliza waziri sanitary pads ziko wapi. Kama ni mimi singekuwa nauliza juu ningekuwa nasema Crispin, leo ndio hizi pads nimeletea wamama.
Asante sana.
Na tena ujue msichana anadanganywa na mwanaume, kuja ukuwe rafiki yangu nikununulie sanitary pads. Hapa ndio ujauzito inatoka. Yes.
Asante sana. Na kabla hatujazungumza na wenyeji hapa, Labda umekuwa umegusia swala la finance bill, labda wewe ni unatoka katika mrengo ambao unapinga ama mrengo ambao unaungana na serikali ya Kenya?
Kwangu mimi kama Donya, hata sitaki mtu aniambie Kenya na vile nitavote. Hawa wananchi ndio wananiambia na hawataki hizi taxes zinatuumiza. Do you know kwa nini nimebeba hizi sandak? Kitambo ukivaa sandak watu walikuwa wanakucheka. Saa hii hii sandak ni 200. Hii ni ile pumps watu walikuwa wananunua kitambo. You can't afford. Hii ndio hii sandak. It is sold nini 200 na ni hizi taxes, mshahara unakuwa taxed. Ukinunua unga unakuwa taxed. Saa hii unga iko expensive ya kupika kushinda ya mandazi. Unaona sasa ni mandazi unataka kupika. Unatoa wapi mafuta ya kupikia? Mafuta ni gold, watu hawaaford mafuta. So afadhali uchukue hii ya kupika ugali ukule. Na tena ningeambia serikali hivi, kushinda tupeane taxes, we should ask ourselves, idle land iko Kenya inafaa itumike vizuri ndio tukue self food sufficient. Mtu akishiba mama, si hata mzee usiku mnaongea vizuri. Ukikuwa njaa mnaongea nini usiku?
Asante sana. Na mmoja tuweze kupata hisia za wananchi hapa. Labda wewe tuambie tu zile changamoto ambazo mnapitia mkiwa maeneo haya ya Marani.
Niko na machache. Ni Evans Nsongonyachio. Sasa nimekuja hapa hivi. Sasa nitaambia Mama Donya, umefanya vizuri kutuita hapa. Sina mengi, nitasema machache tu, lakini msikilize mwelewe. Sijazoea Kiswahili sana, lakini nitajaribu kidogo. Sasa nitaambia Donya, tuko walemavu wako kwa nyumba wamelala chini kabisa, wakumbukiwe na watu kama hawa wenye wana kama nyinyi wakumbukiwe. Sasa ninataka sasa mfanye hivi, hii Kitutu Chache North, hii watu wote kama wamelala chini wakumbuke.
Asante sana.
Mimi mwenyewe naitwa David Sagini Mung'are. Tunapitia sisi vile walemavu, tunasema saa hii ndio tunatoka kwa mahali ambao mahali tunatoka ni mbaya, hata mabarabara yenyewe hakuna, hata mahali ambao tunapita kama sio nini sisi ni watu wakubwa, lakini tunabebwa juu hatuna hata barabara, hatuna hata maji hatuna, hatuogi juu mahali ambao tuko maji hakuna, maji ni mbali na mwanya anatuletea hiyo maji hakuna. Labda tunaomba hii Donya Toto mahali ambayo anatutembea anatuleta mpaka hapa, atukumbuke kutuletea maji, atukumbuke vitu mingi ile ambayo hatuna nayo, atusaidie kwa sababu hatuna namna ya kufanya nini ya kupata hiyo vitu ingine.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Sijui kama mpiga picha wangu labda turuhusu tuzue kwa sekunde chache tu pia na mwanadada huyu aseme jambo.
Sasa na mimi nashukuru kwa majina, naitwa Mildred Nyasukta Ochwang kutoka eneo la Kitutu Chache North, Marani Sub County. Sasa kwa maoni yangu, sasa nashukuru sana Mama County Donya Doris Toto, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii jambo. Kusi sisi mahali tunakaa hatuja hii ona mtu mwenye anatukumbuka kutuulizia shida zetu. Tunapitia shida nyingi kwa kijijini, kosi hakuna mwenye alikuwa anatujua.
Asante.
Wengi walemavu wengi wetu wengi wanaenda shule wanasoma, lakini hawana hata nini kitu wenye wanajiendelesha. Kosi wengine wako na akili, kosi wote wako walemavu hawajui kufanya chochote. Wengi wanataka hata usaidizi kidogo ili wajiendeleshe kidogo na wao wajisaidie, awe na wenye wachiwezi na wao wasaidiwe.
Asante.
Hata mimi niko na sasa hata nimesoma 2 months sasa, hata nimetengeneza hizi vitu, ndio maana nisisahau kosi, maana nikisahau sina hata mashini.
Asante sana.
Hata nikienda kwa mtu ananiambia ni 15 kwa nguo moja. Sasa namshonia hiyo nguo, Hata kuna mwenye nilikuwa nafanyia siku moja akanifanyia ni 20,000 niende kununua mashini, akachukua hizo pesa.
Asante sana.
Sasa ninashukuru Donya Toto utanisaidia hata mashini moja, hata nikitembea hivi najua kushona.
Asante sana. Asante. Naam, ulivyosikia hapo Mashirima, nimekuwa nikizungumza na washikadau mbalimbali katika eneo hili la Marani hii leo kikao kikiandaliwa katika uga huu wa shule ya msingi ya Eronge, ambapo watakuwa wakihamasishwa kuhusu masuala kadha wa kadha ikiwemo masuala ya afya ya hedhi, vile vile afya ya akili, na hapo baadaye pia tutakuwa tukisikia tu kutoka kwa washikadau mbalimbali kile ambacho wanasema na kile ambacho wangependa labda serikali iweze kuzingatia ili kuboresha hali katika eneo hili la Kitutu Chache Kaskazini. Mashirima.
Shukran Crispin.